Nafasi kama hii kwa ajili ya kuwafikia wapendwa leo katika hiyo TV ya Bomoko, TV mpya kabisa ambayo iko na mambo mazuri ambao ukifuatilia Mungu anaendelea kuonekania. Lakini siko kwa hayo, hapa tunaitwa Mihuri Saba. Hapa ndio tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, na nimekuja leo nikutie moyo. Na mtu mmoja aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina yenye nguvu ili ugonjwa utoke kwako. Sema amina yenye nguvu ili laana ishe kwako. Ningependa kumshukuru Mungu aliye hai kwa yote ameweza kututendea, maana tumemuona katika njia mbalimbali. Yeye ni Mungu aliyekuumba na alisema hata kupungukia. Alisema ako pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Na usimsahau Mungu. Acha kuona shida, anza kumuona Kristo aliyesema msalabani ya kwamba yote yamekwisha, na kwako leo lazima yamalizike. Sema amina hapo kitandani wewe. Sema amina hapo kwenye rumu yako wewe. Leo nimekuletea neema ya kufufuka. Na useme amina yenye nguvu. Hapa neno la leo linasema kwamba ugonjwa huu sio wa mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugonjwa ulio nao sio wa mauti kabisa, hujadisainiwa kuwa mauti kwako wewe. Pengine kwa wengine, lakini sio kwako wewe. Maana Bwana kuna neno nzuri juu yako wewe kuweza kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya muda sitaki tupeleke mbali, lakini elewa neno moja hivi. Aliyekuleta duniani ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Angalia mahali alikutoa ukiwa mdogo, sasa ina umri ambao umefikia. Alisema niko pamoja na wewe. Anasema Zaburi 50:15, niite wakati wa shida, mimi nitakuokoa, nawe utasimama kapate kunitukuza. Wewe unaona nani? Unaona ugonjwa ama unaona umaskini ama unaona shida? Anza kumuona yeye aliyepanda msalabani akasema yote ameshakwisha, lazima kwako yaishe leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kuleta katika neno la leo ya kwamba ugonjwa huu sio wa mauti. Namba moja kapate kusomea pale katika kitabu cha Yohana mlango wa 11 kuanzia 1 mpaka 7. Moja kapate kusomea pale, alingepewa microphone atusomee kwa haraka pale, ingetusaidia.
Mstari wa kwanza, maandiko yanasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake.
Mpaka 7. Kama wewe ulivyo hapo hauwezi. Nataka Bwana akuwezeshe. Nenda verse 2.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana maharamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro ndukuye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Ugonjwa huu si wa mauti. Akasema ili Mungu atukuzwe kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea mpaka 7, lakini hapo nataka tufikie hapo. Akasema kwamba wakamfikia Lazaro wa Bethania, akamwambia Bwana unayempenda, ambaye ni wewe unapendwa na Kristo, wewe unapendwa na Mungu, ndiye akamtoa Kristo kwa ajili yako wewe ili ukaweze kupona. Ni hali gani unaiona hapa? Akasema kwamba yeye unayempendaye hajiwezi. Unaona, hajiwezi sasa hivi, amelemewa na hali, amelemewa pengine na kansa, amelemewa pengine na maini ndani, amelemewa na uvimbe ndani ya tumbo, amelemewa na ngoja operation ya ubongo. Anasema mwenye anayempenda sasa hawezi. Suluhisho liwe ni nini? Yesu sasa akaenda kuitwa. Alipoitwa Yesu alisema nini? Anzia verse 4.
4, maandiko anasema, na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu leo anakuja kwako wewe. Wacha shida zote, wacha fikra na mawazo, anza kuona mauti, anza kumuona uzima. Yesu anasema sikuleta mauti, nilikuletea uzima na uwe nao tele tele. Nani amekuletea mauti huyo? Wapendwa, hii ugonjwa imekuja tunaita sio makorona makorona. Anasema sio hiyo, ni maroho zimeinuliwa toka kuzimu kufuatilia. Wanasema walitengeneza ukimwi na tena wamekuja tena kutengeneza hii ugonjwa wa corona ya kufagia waumini. Kwako hawataweza. Kwako wewe hawataweza.
Kuna mmoja akutiaye nguvu. Amesema Wafilipi 4:13, ninayaweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuja nikutie nguvu kwamba kuna Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako wewe ili usife wewe ukapate kuishi kwa maisha haya. Akasema mnayempenda hawezi. Yesu akawaambia mambo haya si magonjwa mauti, ni kwa ajili Kristo akapate kutukuzwa kwa ajili ya ugonjwa huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ugonjwa wako unamtukuza shetani? Ama unatukuza maadui zako? Ama unatukuza huyo hasidi yako aliyesema tutaona? Nani anatukuzwa katika ugonjwa huo? Anasema ugonjwa huu ilikuwa kumtukuza mwana wa Mungu ambaye ni Kristo akapate kuonekana. Leo nataka utoe hiyo fikra na tutaingoa kwako. Tumepewa kung'oa na kuharibu na kuvunja. Lazima tuweze tung'oe hiyo fikra kwako, tukubadilishie fikra nyingine. Lazima tubadilishe. Hata tairi ikiharibika tunabadilisha na weka nyingine. Hata oil ikiharibika tunatoa tunatia oil nyingine. Lazima tutoe hiyo fikra ya ugonjwa, tutoe hiyo fikra ya mauti ndani mwako, ujue kwamba kuna Mungu aliye hai. Na mtu mmoja asema amina. Sema yenye nguvu wewe ikapate kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwa moja pale katika Isaia 38 kuanzia 1 mpaka 5. Tuone mmoja ambayo ugonjwa uliotumwa haukuwa wa mauti. Unaona?
Maandiko anasema siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa.
Unasikia? Bwana ndiye alisema, si shetani, si nani. Bwana ndiye alimtokea Hezekia huyu mfalme. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Ni kitu gani kinaonekana kwa nyumba yako wewe? Ni kitu gani kinachoonekana kwa watoto wako ambacho kinaanza kulipa wewe? Ni kitu gani kilicho kwa wazazi wenu ambako kunalipa wewe? Akamwambia Hezekia, angalia sasa, rekebisha mambo ya nyumba yako, maana kuna adui ameshatumwa kuja kukuondoa duniani. Verse 2 akasemaje Hezekia?
Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, He Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema dua yako imeshamfikia Mungu ali hai. Lakini kuna tendo moja Hezekia alifanya, alijigeuza ukutani. Akajigeuza ukutani, akasemezana na mwenye alimleta duniani. Shetani hajakuleta duniani. Corona haijakuleta duniani. Aliyekuleta hapa ni Mungu. Aliyekuleta Nairobi hapa ni Mungu. Aliyekuleta Kenya hii ni Mungu. Na kuna kusudi na kuna mpango mzuri ya maisha yako wewe. Nani anakuwazia mabaya? Mungu anasema ninakuwazia mema mwisho wako. Nani amesimama kuwazia mabaya? Ripoti imekuja kwa Isaia nabii ya kwamba mwambie Hezekia arekebishe mambo ya nyumba yake, maana anakwenda kuondolewa. Isaya huyu nani, Hezekia hakuweza kusemezana na nabii. Aligeukia ukuta, akaugeukia Mungu aliyemleta duniani. Naye aonaye kwa siri akaanza kumjibu kwa wazi. Lazima wewe ujibiwe leo. Bwana asifiwe sana. Lazima Bwana huyu akujibu. Kama alijibu Hezekia akaongezewa miaka 15 ya kuishi, kuna sehemu yako ambayo kuongezewa na wewe. Lazima uongezewe kuishi wewe. Lazima kazi yako iongezewe. Haijui adui amepanga nini kukuzungazunguka kazini. Mungu amesema neno moja, Warumi 8:31, ya kwamba Mungu mwenyewe akiwa upande wako, nani atakuwa kinyume chako? Bwana Yesu asifiwe. Nani aliye kinyume chako wewe? Ni shosho yako? Ni babu yako? Ni watu wa ukoo? Ni huyo mke mwenza? Ama ni huyo mke wa kando? Hao kahaba wanaochukua pesa za wanaume, wale wanajifanyia karabati. Mume wako hakuoni wewe, anabaki anamuona yeye. Anakuwa ndio picha. Kila kitu akigeuka ni yeye. Kila kigeuka ni yeye. Kumbe ile kafanywa karabati. Wachana mambo karabati wao, ingia kwa magoti. Mtafute yeye aliyesema mume mmoja na mke mmoja, akakujibu kwa ajili ya huyo aliye kinyume na maisha yako. Usihofu katika hali unayopitia. Toa hofu kwa maisha yako. Muangalie aliye juu. Waliambiwa liangalie msalaba. Walioumwa na nyoka walitazama msalaba wakawa wazima. Hizi ni roho zimetumwa Na mwisho baba wa kipindi hiki nitakuambia jinsi ya kuzing'oa. Unaona? Jinsi ya kung'oa hayo maroho kwa imani ulio ndani. Risasi haimpigi mtu ikiwa nje. Lazima risasi itoke ndani. Nayo lazima nikuumbie imani mpya ndani mwako itakayetoa hali unazozipitia. Maana Mungu ametutuma hapa si bure, ili wewe ubadilike na umjue Mungu aliyekuleta duniani. Si hali ya fedha hapa, ni hali ya imani. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa Bwana ametumana hapa neno la leo ya kwamba akaambiwa huwezi. Jamaa akajigeuza ukutani, hakusemezana na watumishi, alisemezana na mbingu, na mbingu ikapata kumjibu. Wakati Esther alipojua hali zimeharibika, aliambia tutafuteni siku tatu. Hii inawakilisha Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alisemezana na mbingu, mbingu ikamsikia Esther. Akamwambia nenda kwa mfalme, maana umeshapata kibali. Anasema Yesu alipokuwa katika Luke chapter 2 verse 52 alipata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Lazima upate kibali leo. Lazima upate kibali cha uponyaji. Lazima upate kibali cha kazi yako wewe. Hawa wanakufuata ni wanadamu, wanadamu hawa waliumbwa kama wewe. Mgeukie Mungu aliye juu, aliyesema niite wakati wa shida, mimi nitakuokoa na utasimama unitukuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ugonjwa sio mauti, lazima utoke hapo. Leo uamini na mimi nataka utoke hapo leo, umgeukie Mungu aliye hai. Haijalishi wamekuzuka namna gani. Angalia usiku unapolala wanakuletea ndoto mbaya, kuletea watu waliokufa, eti unakula na wao, wanaanza kuambia unaenda kuondoka kesho, unafanya hivi. Futa mawazo yao. Kuna malaika uliopewa kukulinda wewe. Utampata katika kitabu cha Kutoka mlango wa 23 kuanzia 20 mpaka 26. Anaongea habari hizo. Nimekupa malaika kukulinda. Na huyu malaika uangalie wewe, usimtie kisirani. Wewe usimtie kisirani. Ukikosa kumtia kisirani, ameamriwa na Mungu awe adui ya maadui zako, na mtesi hawa anakuja kukutesa wewe kwa ndoto usiku, kwa maneno yasizokufaa, kukushusha ya kwamba hii ugonjwa wengi hawaponi, kwako lazima upone. Bwana asifiwe sana. Kama kuna wengine hawaponi, kwako lazima upone wewe. Maana Bwana amelituma neno lake leo, lazima ubadilishe maisha. Hii hali unapitia imefika mwisho. Anasema kila jambo liko na mwisho wake, na hii hali yako lazima ifike mwisho. Kapate kumwona Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kuona mwingine hapa ambaye hali yake haikuwa ya mauti. Tuende katika Luke chapter 8 ambapo mnaielewa kuanzia 43 mpaka 48. Leo tuko na Mungu. Apendo, tuko na Mungu aliyetuleta duniani, si mwanadamu, ni Mungu. Hawa wanadamu waliumbwa kama wewe. Mgeukie aliye juu.
Maandiko anasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akaunguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia, Bwana mkubwa, makutano haya yanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, mara naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yako ndio imekuponya. Leo lazima tukuumbie imani mpya. Kama imani yako si kuponya, huyu mama alikuwa na imani ya kuponywa. Akasema kuna nguvu imenitoka na si kawaida. Akasema jamii, nani amenigusa? Petero akasema wana umati ni mkubwa hapa, hakuna aweza kutambua jambo hilo. Mama akaja akinyemelea chini kwa chini, maana hawakuwa wanaruhusiwa kuweza kugusa hata madhabahuni, hawakuruhusiwa kukaribia. Lakini mama akanyemelea nyemelea, akagusa pindo la vazi. Alipoligusa ile hali yake ikakauka. Mama akajielewa mwenyewe. Yesu akasema kuna nguvu imenitoka. Mavazi yako yako na nguvu. Bwana asifiwe sana. Sauti yako iko na nguvu. Kuna nguvu imenitoka. Wapenda, ni nguvu gani imekutoka wewe? Ni nguvu gani imekutoka? Ni afya umenyang'anywa? Ni wanasema sijui immune yako sijui imeenda chini. Wapenda, sema aliyopungukiwa na ombe. Lazima immune yako ipate kwenda juu, na tutainua kwa imani ambayo uko nayo. Anasema binti, imani yako ndio imekuponya. Maana hujaombewa na mtu, lakini ulipogusa pindo peke yake hali zako zikabadilika. Hebu mmoja msema amina yenye nguvu wewe. Sema amina yenye kibali cha Mungu. Sema amina kumpa utukufu.
Sema amina kuongezewa imani. Binti akapona. Ya kutambua kwamba kumbe niko na Mungu. Kumbe kuna Masia amekuja kutuokoa. Yesu yule ni yule jana, leo na hata milele. Kama aliponya wakati ule, leo ni sehemu yako. Leo ni zamu yako na wewe. Nitakuumbia imani mpya kwa Kristo ili ubadilishe maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya muda nataka tusonge mbele kidogo. Tuone wengine ambao wameandikiwa. Yeremia mlango wa 15 kuanzia 1 mpaka 3. Kuna watu wameandikiwa. Sijui nani alikuandikia mambo haya? Mpaka unaandikiwa mauti. Lazima tufute hiyo hati leo. Yeremia 15 kuanzia 1 mpaka 3.
Maandiko yanasema, ndipo Bwana akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu ungewaelekea watu hawa, watupe watoke mbele za macho yangu, wakaende zao. Kisha itakuwa hapo watakapokuambia, tutoke twende wapi? Utawaambia, Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa, hao kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, hao kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, hao kutekwa nyara watakuwa mateka. Nami nitaamrisha juu yao namna nne, asema Bwana, upanga uwe na mbwa wararue na ndege wa angani na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza.
Amen. Anasema umeandikiwa nini hapa? Pakisimama Samueli, pasimama na kina Ayubu na kina Danieli. Anasema imani yao itawaokoa na hali walio nayo. Na hapa akasema kuna watu wameandikiwa. Kisha atakwambia, kamwambia Yeremia nabii, kuna watu wameandikiwa kufa. Kuna watu wameandikiwa kazi ziishe. Kuna watu wameandikiwa mauti ya accident. Lakini kuna mmoja leo wa kufuta hati. Lazima hati lazima tuifute. Hiyo sheria iliyoko na mababu zako na watu wa ukoo na jamii, leo tunaenda kuifuta hiyo sheria. Maana tuko na Mungu aliye hai. Damu ya Yesu inanena mema, haineni mauti. Anasema watu walioandikiwa kufa. Nani alikuandikia? Ni babu yako? Ni shosho yako? Walikuandikia masomo wakakata. Wakaandikia aibu zikaingia. Wakaandika sasa umeandikiwa magonjwa ya kuja kukutoa duniani. Maisha yako yako na Mungu. Unapaswa kuishi miaka 70 na 80 kwa mwenye nguvu zako wewe. Nani anataka kukunyang'anya uhai? Nani anataka kukupunguzia maisha? Maana tunaona gari zilikuwa zinaenda kilomita 120 basi. Zikaja zikapunguziwa, anasema kilomita zenu ni 80. Na ni nani amekuja kupunguzia maisha wewe? Nani unamuona kwa ndoto? Mara anakutokea, anaanza kuongea na wewe, anakuambia mtu aliyekufa zamani anakutokea wapi? Amesema kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 kuanzia 4 mpaka 6. Usome hiyo. Anasema hatuna ushirika na wafu. Watu walio hai wanajua watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. Na wewe ni kitu gani unalojua wewe? Nani anakufuata fuata huyu? Mwambie mimi sio wenu. Lazima mkataze. Amesema Titus chapter 2 verse 11, neema ya Mungu imefunuliwa kwetu na inatufundisha kukataa ubaya wa kila aina. Hiyo ukatae ubaya huo, hiyo miungu inakufuata. Yule malaika nikuambia kitabu cha Kutoka, anza kumuitisha. Aliamriwa na Mungu awe na upanga wa kukata maadui zako, wa kutenganisha na wao, ili ukaishi maisha Mungu alikuwekea wewe. Kama uliandikiwa umaskini, lazima umaskini uishe. Kama umeandikiwa mauti, mauti leo lazima imalizike ili ukapate kumjua Bwana Mungu aliye hai. Na mtu mmoja asema amina yenye nguvu wewe. Sema amina yenye mamlaka wewe, ili ukapate kuondoa shida ulio nayo. Maana tumekuletea Mungu hapa, hatukuletei dini, hatukuletei fedha. Alisema fedha na dhahabu sisi hatuna. Kilicho nacho ni Yesu huyu, akuinue katika hali ulio nayo. Ndio uweze kutafuta hapa tukufundishe la kufanya. Wale walio hapa vijijini kwenu wakasema you'll never make it in life, kupitia wewe. We haufi wewe. We hautakufa wewe. We haufi. Nakwambia hutakufa wewe. Huyu adui ameapa na wewe. Roho Mtakatifu kwa huyu kwanza, kangoe kwanza huyu adui, kamtoe kwake kwanza, na huyu akapata kuishi. Maana kuna kazi ulio nayo Bwana Mungu. Hujamalizana na huyu bado, haujamalizana na huyu. Kuna neno kuna naye kabisa, utaondoka. Yote imekusudiwa kote, hautaondolewa wewe, na adui hatakufuata tena. Maana walifuata Israeli nyuma ili warudishe Misri. Mungu alikata bahari wakavuka salama. Waliowafuata nyuma, walioandamia nyuma, walipata kuangamia. Adui zako lazima waondolewe, na wewe usio adui wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa nimalizie mwisho ili nikapate kukuombea wewe, na dakika zangu karibu, ili nikapate kukuombea ukapate kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. La mwisho ningependa kitabu kusoma kitabu cha Hosea mlango wa 6 kuanzia 1 mpaka 3. Nataka tumalize na utarajie muujiza. Tarajia muujiza kabisa. Sisi tuko hapa pipeline hapa.
Kuvunja kazi za shetani. Sisi hatutoi mashetani. Ukija nitakwambia jinsi mashetani wanawawa. Pepo inawawa. Hii mambo toa pepo, toa. Hiyo ilipita na wakati zamani. You eliminate these devils. Kazi alikuja kuiba, waharibu na waue. Nao naambia tokeni na wachoma na moto. I set you in blaze, I set you in the abyss. Wachane historia. Ndio kueleza kufanya. Hii pepo inakamatwa kabisa na inawawa na wanabaki kutambua kuna Mungu aliye hai. Waliomfukuza shetani mbinguni wanafanya kazi mpaka hapa duniani. Anasema Yesu Emmanuel aliunga mbingu pamoja na nchi. Lazima wewe ungwe na mbingu kwa ajili ya uzima wako na mafanikio yako. Naomba tumalize pale kitabu cha Hosea mlango wa 6 kuanzia 1 mpaka 3.
Njoni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga majeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi.
Nchi. Amina. Anasema wa Kenya, wanasema wapendwa, njoni tumrudie Mungu. Ni kosa lipi ulifanya? Ni wewe ni mimba uliavia ukiwa msichana? Ni mama mlipatana na mume wako mkasema haka katoto kamekuja karibu, wacha tupunguze haka kakae pembeni, ndio kingine kakuja baadaye. Ndio mkajiletea hukumu kwenu. Hiyo tutawafundisha baadaye mkitutafuta. Anasema hapa njoni tumrudie Bwana. Anasema njoo tusemezane, hata kama dhambi yako ni nyekundu, Bwana yuko tayari kukusamehe na kukuondolea na kukutenga nayo. Wewe njoo tumrudie Bwana. Wa Kenya, njoni tukamrudie huyu Mungu. Hata kama alifunga kanisa, rais anaenda kufunga makanisa, ibada yao inaenda kumalizika. Shetani hatafunga kanisa tena. Aliyesema ni Mungu, yeye ndiye Bwana wa kanisa. Lazima atatusimamia. Haijalishi mangapi yamepangwa, lakini saa imefika sema malango hayatafungwa tena. Lazima kapate kufunguliwa. Maana yuko Jehova aliyesema ni Bwana wa kanisa, sio Bwana wa dini. Tokeni kwenye dini, mtafuteni Mungu aliye hai. Usiungwe na dini wewe, ungwa na Kristo aliye juu. Ni alikufia msalabani, sio huyu mchungaji wako, si nani. Sikiliza mchungaji anayekuambia na ufuatilie na umtii mchungaji wako na umheshimu, lakini wa kuogopewa ni Mungu auaye mwili pamoja na roho. Ndiye anasema hapa sasa, njoni tukamrudie Bwana. Nataka sasa tukapate kumrudia Bwana katika njia ya maombi. Hiyo kosa ulifanya yote, mwambie Baba, kweli kuna mambo nilifanya nilipokuwa pale primary ama secondary school, kuna mambo ilitendeka, rafiki zangu wakanidanganya, sijui kuna mimba niliflash. Uliflash kaenda wapi? Nenda kwa sewage, nenda Nairobi River, ama uliflash kaenda wapi? Mgeukie Mungu wewe. Yale mambo mlipatana wawili, Anania na Safira walipatana kwa ajili ya hela, walimalizika wakapata kuondolewa. Sasa imefika sasa, nataka nikapate kuombea kwa Mungu. Haijalishi mambo gani, kutafuta utatafuta baadaye. Funga macho nikupate kuombea kwa Bwana Mungu wako. Baba Mungu wa walio hai, ninakushukuru Baba kwa ajili ya mpendwa huyu katika hali aliyonayo. Ulisema hali ya mtumishi wako ambayo ni alikuwa amefariki, akasema kijana huyu hapa kwa kufa tena ni rafiki yako, ukasema kijana arudishwe, akasema kijana huyu arudishwe maisha yake, na Bwana alipata kumrudishia. Angalia mpendwa huyu hali aliyonayo. Nyinyi mashetani, naongea na nyinyi, mali mmetuma kwa huyu dada, mumetuma kwa huyu mama, mumetuma kwa huyu ndugu, mumetuma kwa kaka katoto haka, mumetuma kwa huyu mchungaji, mumetuma kwa huyu bosi wa kazini, mumetuma kufuatilia mpaka mnafuata rais kwa State House. Mashetani nimeona hapa, mtaingia tena. Malaika kutoka mbinguni, nimeuliza mamlaka kutoka juu. Bwana Yesu, wachilia vikosi vyako. Huyu adui anafuata huyu mama, anafuata huyu dada wa kujibadilisha corona. Tumeona mkifuatilia wanadamu jinsi Israeli waliofuatwa na Misri. Nimeona nyinyi ya kufuata hawa. Malaika Bwana uko wapi? Ingia State House hapa kwanza. Toa kabisa huyu adui. Rais ataendelea kama mulifanya zamani kwa baba yake, mkakata utawala wake. Huyu kijana hamtakata, huyu kijana hamtakata, huyu ni wa Mungu. Hata kama kuweje, Mungu angalia mtumishi huyu amesaidia mambo mengi ndani ya Kenya hii, lakini kuna adui anaonekana, hautaingia State House tena. Malaika wa Bwana, ingieni State House 12, fagieni hiyo mingi yote, mkaitoa kwa State House na mkaikatilia mbali. Mlituma Sodoma mkafanya kazi, nimewaagiza huko, toeni adui na asionekane hapa. Naona kitu ugonjwa hapa, wewe pepo na jina ugonjwa, toka kwa mama, harakisha, toka kwa maisha yake wewe. Kazi yenu imeisha, si hapa tena. Roho Mtakatifu, ingia kwa mama, ingia kwa baba hapa. Kwa hiyo hospitali anatuangalia wewe, hapa sio kwako, uko ni nyumba yako pale, haupaswi kukaa hapa.
Asionekane kwa huyu. Sasa Bwana Yesu, jitukuze kwa mama huyu, jitukuze kwa mtumishi huyu, jitukuze kwa mchungaji huyu. Hii hali kaishe kwake tena, asihangaike bali kakuone kwa matendo. Na vunja utawala wa mashetani, kila ngome za adui, malaika angusha zote, mkaziue, na zisionekane kwa huyu ndugu, zisionekane kwa mtumishi huyu, asihangaike tena wala asionewe, bali Mungu katukuzwe kupita kwa ndugu huyu. Na ni kwa Kristo Mungu aliye hai. Baba, tumeomba na hata kuamini. Sema amina ya uponyaji wewe. Sema amina ya uzima. Maanake Bwana ako upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Soa. Naitwa Wilson Soa. Tuko hapa, kanisa linaitwa Mihuri Saba, The Seven Seals Church of Christ and Reconciliation Ministry. Tuko hapa nyuma Pipeline. Ukifika Kenya Builders, teremka chini, utaona kibao kikubwa hapa kimeandikwa Seven Seals Church of Christ. Hapa ndio tunaabudu Mungu aliyekuleta duniani, aliyekutoa kwenu nyumbani akakuleta Nairobi. Kuna riziki yako hapa. Alisema mtabarikiwa mashambani, mtabarikiwa na mjini. Kama ulikosa za mashambani, ziko za mjini. Kuna baraka za mjini hapa, lakini kuna njia ya kufunguliwa. Si kuambia toa dhabihu, toa kafara, hapana. Lazima uelezo la kufanya. Kama kosa lako lazima ulitubu ili ukapate kuondolewa na ukapate kumuona Mungu wa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu akubariki sana, akufungulie mlango iliyofungwa na adui. Mungu akufungulie wewe. Na nimekutamkia uponyaji. Kuanzia anza kuambia shetani, mimi sifi. Mwambie shetani, sifi mimi, nitaishi, nitangaze wema wa Bwana na Mungu apate kutukuzwa. Kuna kazi Mungu amekuwekea pale nyumbani. Kuna kazi bado hujamaliza wewe. Mungu bado hajamalizana na wewe. Nimekurudia kwa mara ya pili hiyo. Mgeukie Mungu na akapate kuondoa hali zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kumkaribisha mtumishi Ruben hapa akapate kumalizia kwa dakika moja iliyobaki kwa ajili ya maombi. Mungu akubariki sana na kutende mema.
Amen. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe wa wakati ambao Mungu alikuwa ameutuma ukiwa pale nyumbani, naamini umebarikiwa. Mungu akubariki. Tumefika tamati mwa injili pamoja na ibada ambaye Mungu alikuwa amekusudia siku hii ya leo. Mungu awabariki, Mungu awatende mema napoenda kumaliza ibada hii kwa neno la ombi. Tusimame. Wacha tumshukuru Mungu. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa sababu ya neema hii ambaye Bwana umetukirimia siku hii ya leo kupatikana katika nyumba yako kutangaza wema wako. Tunasema asante tulipoanza ibada hii Bwana, kwa neno, kwa tendo tulikukaribisha. Tunapofika tamati, Mungu tunakushukuru maana umenena nasi kupitia mtumishi wako ya kwamba ugonjwa huu sio wa mauti. Tunakushukuru Mungu jinsi umemtumia akiwa chombo, na uliza hiyo neema Bwana ukapate kumzidishia, ukapate kumuinua na kumfanikisha kwa utukufu wa jina lako. Wote ambao wamehudhuria ibada hii, na uliza Bwana ukapate kuwabariki. Hata ile mtazamaji, neno hili ambalo Bwana amelipokea, na uliza liwe neno la uponyaji. Wacha Bwana kamtende mema na ukapate kumuinua. Tumetangaza uzima kwa hii nyumba, kwa serikali, mpaka kwa taifa lote, kwa utukufu wa jina lako. Hata kwa kanisa lako Mungu tumetangaza ukuu wako ukapate kufunuliwa katika njia ya matendo. Tangulia watu wako Bwana kapate kuwatenda mema na ukajifunua ikiwa Mungu, maana bado Mungu tumekutazamia wewe na tumekutarajia, maana tunakuamini wewe ni Mungu mkuu tena Mungu wa matendo. Pokea sifa, utukufu na heshima, maana tumekutarajia Bwana. Kwa njia ya Kristo aliye Bwana tunaomba hata tukiamini. Sema amen. Ukiwa nyumbani sema amina, na Mungu awabariki na watende mema. Amen.